Naitwa Kagikuyu Gotha tena na nikugotha. Naitwa Kagikuyu Gotha tena na nikugotha kugotha. Tunagodha siku zote. Nataka niongelee Paul Kimani. Paul Kimani nimeona ni gen Z mzuri kaa mimi. He has a good interest kwa maGen Z kwa upande wa Kandara. MaGen Z wa Kandara ni high chance tuchague mtu mwenye anaweza tutetea kama maGen Z. Tumelia sana kama maGen Z wa Kandara. Ukiangalia huyo mbunge mwenye tu alichaguliwa, hakuna hata word moja akiwa upande wa bunge anaongeanga kutuhusu. Yaani ule wa Karagosi wa kuambiwa leo fanya hivi anafanya. Wakati wa finance bill aliambiwa pitisha, akaipitisha. Juu alipatiwa mukuchu akaipitisha. Lakini angalia Paul Kimani ni mtu mwenye ataenda atulilie kwa hiyo bunge, wenye wamesoma atawatafutia kazi kwa hiyo bunge, atawapeleka kazi. The same way mwenye hata bado hajafika ile class tuseme form 4, kuna venye atamuorganizia juu kuna wengi wajafika hizo classes, ataorganizia kwa polytechnics, na wenye wamesoma zaidi watatafutiwa kazi kwa hospitali juu kuna madaktari wengi wamelala nyumbani, kuna maengineers wamelala kwa nyumba, maGen Z. Kwa hivyo ni high time kama maGen Z wa Kandara, wachaneni tufikirie njia yenye tunafaa kupita. Kuna gen Z wetu mmoja ameamua kusimama, kwa hivyo huyu mzee aende kwao nyumbani, tumechoka na yeye. Chege wa Njuguna ametuchokesha. Wazazi wetu wanamuitisha kitu moja, ashughuliki nao. Watu saizi wanalia stima, barabara watu wamelia sana, hakuna kitu yenye amewafanyia. Shule saizi mimi nimetoka Gakoi, pande ya Gakoi, Kandara, huko hakuna hospitali yoyote yenye iko hapo. Hospitali watu wanalia sana hiyo pande, inabidi watu watoke hapo waende Kandara town miguu, juu hata barabara hakuna. Na shule ukienda Kagono ward hakuna hapo hivyo shule yoyote, na hospitali inafaa itengenezwe. Hizo ndio vitu zenye tunaona mtu kama Paul Kimani atakuja kututengenezea kama watu wa Kandara. Hakuna high chance tukuwe tunaona maziwa yetu inamwagwa kwa barabara juu hakuna kitu yoyote mtu mwenye anashughulikia. Na Paul Kimani tunaona anaweza ishughulikia sana.
Kabisa.
Kuna ile mambo zetu tumeishikilia sana, yeye anaona atakuwa to the priority on it. Ndio mimi nataka kusimama na yeye kama gen Z mwenzangu.
Yes.
Juu ameamua kusimama venye inafaa.
Kabisa.
Ana right yenye amenitetea nayo. Juu Paul Njoroge hata ni si Paul Njoroge. Nani atanitetea? Njuguna. Njuguna hatanitetea. Njuguna ataenda kwa tumbo yake, alilie tumbo yake venye ataitaka. Saizi kuna viwanja zinapiganiano. Ndio hiyo nini? Del Monte. Del Monte imekataa kurudishwa pande yetu. Juu Del Monte walikula pande yote. Na Paul, na nani naona ni kama Njuguna amepatiwa tumbo yake akule hapo.
Hey, hawa.
Hiyo ndio vitu zenye naona.
Toboa.
But Kimani ataenda kwa bunge atatetea hiyo kitu pale.
Kabisa.
Juu kuna wakongwe shamba zao ziko pale, wajarudishiwa. Na Kandara constitutions inafaa ipatiwe hiyo nini kitu moja pale. Watengeneze nyumba zao pale, soko zao. Juu soko zao zote zimefungwa, hakuna kitu yoyote. Akina Mwangi wa Iria walikula huko kwote, wakaweka kwa tumbo yao. Wanakula na huo mtu wa hiyo nini, Del Monte. Na Del Monte miaka yake ilifika ikaisha. Ndio tunasema kama maGen Z, wachaneni kilio yetu, mtu mwenye anaweza itetea, wachaneni kuwe Paul Kimani.
Kabisa jo. Kabisa hapo hapo hapo.
Alafu kwa kitu ingine tena, Paul Kimani nimeona ni msee mwenye atatuletea waba kwa kijiji.
Yes, waba jo.
Hatuna waba.
Ai.
Kuna nyumba nyingi hazijaingia waba kwa hizo vijiji.
Waba zi.
Tunalia juu ya waba sana.
Ya.
Hey, hawa.
Tunataka waba iletwe.
Hey, waba,
Kabisa jo.
Na Kimani nimeona ataenda tutetee story ya waba.
waba.
Hatutalia story ya waba sana.
Waba.
Waba ataileta juu sisi ndio tunatoa waba. Waba inatoka Katanga inakuja Kanairo na hatupati na hatuna.
Inakaa Kinairo. Ya.
Wachaneni mtu mmoja mwenye anaweza tutetea aingishwe pale, na ni Paul Kimani kama gen Z mwenzetu.
Kabisa jo.
Oya, siku zote Paul Kimani, zombo zote na tumulombo to apeleke huyu msee nini azege.
Kabisa jo. Sombo zote. Yeah. Azege.
Hatutanau huyo msee mwenye ako hapo azege.
Kabisa. Azege jo.
Mnasikia azege kabisa, hatumnaku.
Azege. Hatumnaku
Mukuchu zake alikula wakati wa finance bill na ameziweka kwa mfuko na kuna watu wenye amewasaidia. Hajasaidia wazazi wetu nazo, hajawaletea waba, hajawaletea nare. Maziwa yao inamwagika, majani yao haishughulikiwi. Kwa hivyo siku zote tunasema hatutamnaku, tuna naku msee moja ni Paul Kimani. Paul Kimani Mbuthia ndio tuna naku, hiyo ndio tuna naku. Kwa hivyo tunasema ifala ingine izege sege azege hatumnauo. Kwa hivyo tuna nauo msee moja na ni Paul Kimani Mbuthia, huyo ndio tunamnauo. Kwa hivyo msee mwingine azege. Kwa hivyo shege sega na tukunauo, tunaitwa Kagikuyu siku zote tunagonga kugonga. Kwa hivyo azege.